Mimi ndio msimamizi mkuu wa pesa hizi kwa mkoa wa Tanga, na kimsingi naomba sasa wote tukae na peni zetu tukubaliane. Hiki ni kikao cha kukubaliana, hakina mambo mengi, tukubaliana tu kwa yale ambayo mimi ninayaweka. Kama kuna mtu ana mawazo tofauti atatuambia. Tuna ujenzi wa vyumba vya madarasa 495, kila darasa moja ni bilioni 20. Kwa hiyo inakuja kwenye 9.9 bilioni. Ujenzi wa vyumba vya madarasa 228 katika shule shikizi vya shule za msingi bilioni 4.56. Kwa hiyo hapo tuna kama bilioni 4, bilioni 14 hivi nukta 46, bilioni 14 na nusu hivi, ambazo pesa hizo zinakwenda kwa ajili ya kujenga madarasa hayo ambayo kama madarasa kama 700 hivi na 713. Sasa tuna ujenzi wa mabweni matatu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum milioni 320, na tuna jambo la huduma za afya ambayo ni 2.47. Sasa zile 2.47 kule kwenye masuala ya afya kuna ujenzi wa majengo ya huduma za dharura EMD tatu, kila moja milioni 300. Tuna ujenzi wa jengo la vyumba vya huduma za wagonjwa mahututi moja milioni 100. Tuna ununuzi wa x-ray 2 840. Tuna ujenzi wa nyumba za watumishi katika halmashauri 7. Sasa nimetamani tuzungumze haya yako majukumu ya msingi mkoa katika kuhakikisha kuwa na miradi yote ya ujenzi. Mkoa unaratibu, mkoa unasimamia ratiba, viongozi wa mkoa na wilaya kuwa na vikao vya kuhamasisha wananchi kuchangia nguvu, mkoa kuhamasisha ununuzi wa bidhaa na vifaa vyote kutoka kiwandani, mkoa kuweka utaratibu katika kila halmashauri ili na tuelewane, mkoa kuweka utaratibu kwa kila halmashauri.
Tufanye uhamasishaji ili waweze kushiriki, waone kwamba hii miradi ni ya kwao na badala ya kutumia nguvu. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya, tunaomba sana tushirikiane katika kuhakikisha hii miradi inakamilika kwa wakati. Na ukiangalia muda ambao tuko nao umebaki almost wiki 5-6 kwa deadline ambayo tumepewa. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunatakiwa tuifanye usiku na mchana.